Mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Siri za Maisha, katika moja ya visa ambavyo nilikuwa nikivielezea ni kisa cha mwinjilisti PASCAL CASSIAN, namna ambavyo alipitia kwenye mapito, akapata ajali, akavunjika mguu, nyonga ikafyatuka na kibofu chake cha mkojo kikapasuka. Na kupitia historia yake mwenyewe ameeleza kwamba majaribu hayo au mapito hayo yalikuwa nyuma yake yana nguvu za giza, nguvu za watu wanaodai kwamba ni Freemason. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, wengine wakiona kama ni kisa tu cha kufikirika. Sasa katika kisa kile nimemzungumzia mtu ambaye alikuwa ni miongoni mwa mashuhuda wa ule mchakato wa namna ya kumsaidia Pascal ili aweze kupata msaada. Leo niko naye hapa, atajitambulisha mwenyewe alafu tutaendelea zaidi. Karibu sana.
Asante. Naitwa Mchungaji Maotola Lumbe, ambaye nachunga kanisa ya Sabato Kinyerezi. Asante.
Pastor Maotola Lumbe tulikuwa pamoja naye kwenye kile kisa au mchakato ule wa kumsaidia PASCAL CASSIAN, lakini kuna baadhi ya maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza, ni vitu gani ambavyo mtu binafsi hasa ambaye alikuwa katika ule mchakato mzima anaweza kujifunza. Wewe Pastor Lumbe ulikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwa pamoja, ni kitu gani ambacho umepata kama funzo kiroho, kiakili na kijamii kwa ujumla?
Yeah.
Karibu.
Kwanza uliponipa taarifa kuhusu kuugua kwa Pascal, binafsi nilikuwa sijafahamiana na Pascal kabisa wakati unaniambia, lakini nilikuwa namfahamu anaimba gospel, BSS na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia meseji zake,
Ndio.
na uliponiambia mimi na wewe tukaingia front kutafuta wadau, maana ilitakiwa lazima aende India kwa ajili ya matibabu, na najua ulifanya kazi kubwa, lakini ile kazi ilikuwa inaambatana na maombi.
Ndio.
Watu wa kiroho lazima kuliombea lile jambo lifanikiwe, bila hivyo huenda lingekuwa gumu.
Hakika.
Kuna kupambana, lakini na kumfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwao ugonjwa ule ulikuwa mbaya sana, mpaka anapoenda Muhimbili hatuna matumaini kabisa. Yeah.
Somo gani hapo ambalo sasa unaweza kujifunza, lakini unaweza pia kushare na watu wengine kwamba kupitia kisa cha PASCAL CASSIAN, mapito yake yale mpaka sasa hivi alivyo, ni mwinjilisti, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mhubiri, yale mapito yake na hapo alipo, somo ambalo tunaweza kulipata.
So unaweza kulipata ni kwamba anayeweza kukusaidia anaweza asiwe ndugu yako, mke wako, mumeo. Mungu akasimamisha watu baki, kwa sababu Mwaipaja alikuwa fahamiani na Pascal mpaka anapoanza kumsaidia.
Hakika.
Mimi nilikuwa sifahamiani na Pascal, lakini tulipatwa na roho isiyo ya kawaida ya kuhakikisha ndugu yetu anapona, tunamshughulikia, tunafanya connection mbalimbali.
Kweli.
Kwa maana yake Mungu alinyanyua watu baki. Inawezekana kuna mtu anayenisikiliza hapa yupo kitandani, kwenye madeni, kwenye changamoto, ajue atatokeje, kila ndugu amemkimbia. Dumu kumwomba Bwana, atasimamisha watu usio wategemea. Ukiongea na Pascal anasema alikuwa anaomba nyakati zote, hakuacha kumwomba Mungu.
Kwa hiyo somo kubwa hapa ni kwamba pamoja na mapito na changamoto zote ambazo tunazipitia, bado tusimwache Mungu. Na wakati fulani, unajua mtu anaweza akapitia mapito akahisi pengine Mungu hayupo.
Yes.
Hivi hii kiroho unawezaje kuitolea? Yaani mtu anapitia jambo mpaka anahisi au Mungu hayupo. Nakumbuka hata kisa cha Yesu wakati fulani yuko msalabani, aliona hiki kikombe ni kizito, hiki kikombe ni kigumu. Katika maisha yetu ya kawaida, mchungaji.
Paulo alipokuwa katika peak, watu Mtume Paulo, ile leso yake Alikuwa akiwarushia watu wanapona,
Paulo mtume, ndio. Ndio.
nguo zake watu wakikanyaga wanapona, lakini yeye aliwahi kuchomwa na mwiba na akalia, jamani, mwiba umenichoma.
Kwamba yeye ana upako, wanasema anarusha kitambaa na nguo zinaponya, ila mwiba hapo ni somo ni nini?
Somo ni kwamba Mungu ana namna za kufanya kazi baada ya dhambi kuingia.
Ndio.
Anatengeneza tukio alafu analetea solution. Likishatokea hilo utajua yupo. Mfano, kabla ya dhambi alikuwa anakutana na Adamu ana kwa ana, wanaongea, wanafanya conversation.
Ndio. Kwenye bustani ya Eden.
Baada ya dhambi akakatika, haonekani tena kwenye hii sayari, akatafuta manabii na mitume, mtaandika mtawapa wanadamu, ambacho mimi nataka kukizungumza.
Ndio. Wanaozungumza kwa niaba.
Lakini hawa watu hawa sasa hivi hawana fursa ya kuniona ana kwa ana. Ndipo Paulo akasema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana, kwamba wewe lazima uamini Mungu yupo.
Ndio.
Sasa utaaminije?
Uwe na uhakika kwamba Mungu yupo.
Unakosa mtoto miaka 10, nenda kwa waganga wote unaoamini wote, nenda kwa wana maombi wote unaoamini, kunywa madawa yote, nenda kwa madaktari bingwa India wapi, hapatikani.
Mtoto hapatikani,
Alafu siku moja tu unasema mume wangu, hii wiki mbona najisikia kama nina ujauzito.
na hata hujui kwamba sasa umeipata kwenye maombi, umeipata kwa mganga wa kienyeji.
Ko ile tukio linasema oh, Mungu yupo,
Kwa hiyo kumbe kuna matukio ambayo Mungu anayaacha yatokee ili ujue kwamba yupo.
anayatengeneza kama la Ayubu, kama la Ayubu. Na sasa kuna ufinyu wa maneno ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Lile la Ayubu linaitwa not temptation, test. La Ibrahim juu ya mlima kumtoa mtoto wake ni test. Alafu la Yesu dhidi ya shetani pale juu ya mlima, je, jiangushe takuokoa, linaitwa temptation.
Ndio. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya temptation na test.
Test. Sasa kwa Kiswahili wao wameita tu majaribu, lakini kiukweli itakiwa majaribu na mitihani.
Majaribu na mitihani.
Majaribu yanatoka kwa shetani,
Aha, na kujaribu Mungu.
mitihani inatoka kwa Mungu, lazima uqualify.
Okay. Yaani kama anakufundisha alafu anakupa maswali ya kujibu. Kwa hiyo Mungu anatumia utaratibu wa mitihani. Ndio.
Kwa sababu sisi bado tuko duniani, pamoja kwamba alikufa msalabani.
Ndio.
Ukombozi utakamilika atakapokuja. Tunaishi kwenye vumbi, kwenye mafuriko. Yaani sisi tumekombolewa, lakini tupo kwenye matatizo, eneo lenye matatizo. Na kwa sababu tupo kwenye eneo lenye matatizo, tunavukeje hapa? Na yeye anakupa mitihani ya kukustahimilisha
Ili uvuke, ili uqualify kwenda kwenye hatua nyingine.
uqualify. Mfano, Ayubu alikuwa tajiri, anapigwa matukio mfululizo
Ndio. Na tunaona hapo kwamba kabla hajapigwa matukio, Mungu na shetani wanaongea.
na pale sasa, maana alipokuwa na mafanikio makubwa, shetani alipomtesti akakuta security kwa Ayubu, anaenda kwa Mungu, sio mbinguni makao makuu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Pale alienda kwenye unajua kuna masayari mengi, mambingu mengi.
Ndio.
Sasa wakiwa pale kwenye yale mambingu, kiti cha Adamu kilikuwa wazi tayari, kashapinduliwa huku na shetani.
Na shetani.
Shetani ndio alikuwa mtawala hii dunia, kwa naye akaenda kama representative wa sayari dunia.
Ndio. Kama mwakilishi.
Ingawa amepindua, ndio maana anaulizwa swali, unatoka wapi?
Oh.
Angalia jibu lilivyo la kibazazi, natoka kuzunguka huku na huku. Yaani maana yake wewe ndio like or not, that is my territory.
Here and there yani.
Je, unamfahamu mtu wangu Ayubu? Asi umemwekea security?
Kwa hiyo Ayubu alikuwa anamfahamu.
Umemwekea security gani? Kimtry anakuwa imara.
Ndio.
Umemwekea security ndio maana analicha jina lako.
Kani kimjaribu nakutana yuko gangari.
Kwa pamoja na mapinduzi aliyofanya shetani, bado God was in control.
Okay.
Ndio maana shetani alikuwa hana ruhusa ya kumwendea Ayubu akampata.
Moja kwa moja.
Sasa alikaa kama representative. Sasa ambia okay, basi nakuruhusu kaguse mali zake, ili usichukue roho yake. Hapo maana yake Mungu lazima atoe kwanza mkono wake, ndipo shetani akuguse.
Afanye mambo yake.
Hiyo ndio test inapokuja hapo sasa.
Na kuelewa vizuri.
Akatoa mkono wake, akapigwa jamaa, mali zikaondoka zikaondoka.
Ndio.
Bado Ayubu akasema, nilitoka tumboni mama niliuchi, nitarudi hivyo hivyo. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana ibarikiwe. Aje akarudi tena, Bwana sikiliza, yaani ukigusa afya ya mtu ndio umemweza.
Ndio. Ndio.
Basi Bwana Akasema okay, kaguse afya yake,
Na wakati huo Mungu alishamwambia kwamba usitoe uhai wake.
usitoe uhai yake.
Kwa hapo shetani anacheza na afya,
Ila Ayubu hajui kinachoendelea, hajui chochote, yani yuko hajui.
kwamba watu wanafanya mazungumzo kuhusu yeye.
Baadaye afya ilipopigwa, mke wake ndo akasema oho.
Ndio hii sasa ni kali.
Unajua mtumishi alipoenda kukaa pale kwenye majivu, maana yake nini? Majivu zamani kulikuwa hakuna toilet. Kwa hiyo watu walikuwa wanajisaidia kwenye vikapu, jamii ya Usi.
Ah, okay.
Alafu mwisho wa wiki wanachukua vikapu vya vinyesi wanaenda kuvichoma, vinatengeneza vichuguu. Kwa lile eneo lilikuwa haiwezekani mtu anayeheshimika kwenda pale, lakini kwa sababu watu wa ndani ya Usi waliamini huyu jamaa ugonjwa wake umetokana na laana kwa Mungu, wakamfukuza kwenda kukaa nje ya mji kwenye majivu.
Ndio. Ya mji. Oho.
Mke wake alipoona sasa ile situation, ndipo aliposema mkufuru Mungu ufe. Na pale lazima uende taratibu pale, kama mama anayempenda baba, mme wangu vile alivyoteseka, Mungu naomba mpumzishe.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa nia nzuri, sio kama nia mbaya ambayo watu wanaizungumza.
Kwa lugha nyingine ndio kwamba kwa hapo alipofikia.
Mungu mruhusu.
Na kuna watu wakiuguza ugonjwa wao wakati fulani wanaomba tu Mungu ikiwezekana apumzike.
Na pale ilikuwa sio kumkufuru. Ukiangalia lugha za asili, mbariki Mungu kisha ukabiliane matokeo yake.
Okay.
Yani ask him.
Okay.
Ayubu katika hayo akamwambia, ninajua mtetezi wangu yu hai. Ajui kinachoendelea,
Ila kwa imani anajua kwamba Mungu yupo katika hili, atanitetea.
yupo hapo, anagaragazwa. Vikatokea vijamaa vitatu, tukamfariji jamaa na kumtuliza moyo.
Imani kubwa sana. Ndio. Ni kama jamaa zake, rafiki zake.
Rafiki zake walitoka nchi mbalimbali.
Ndio.
Walipofika wakamuona pale kwenye majivu. Biblia inasema kwanza wakavua macho yao, yaani
Sasa hiyo kuvua macho kwamba walikuwa na miwani.
kwamba yani wanamuona yule Mwaipaja,
Ndio.
alafu nafsi nyingine inasema sio kwa namna ulivyokongoroka,
Ndio lugha ya kwamba wakavua macho yao.
yani hawamtambui au wanasema akavua macho yao ili hali wasi mtambue. Fungu hilo limeendelea.
Yaani pamoja na kwamba wamevua macho,
Kuvua ni kutazama kwa umakini, ndio yule.
kutazama kwa makini, lakini bado wakashindwa kumtambua.
Wakasema sio bwana, sio, wanafanya sio. Ayubu anasikia anasema mbona ndio mimi. Sasa hakuna torturing mbaya kama ya watu wanajua kutazama alafu
Watu ambao mmefahamiana, ni watu wako wa karibu, wanabishana kwamba sio mwenyewe, alafu wewe ndio unawatambua kwamba ndio mimi.
miaka mingi, alafu pale kitandani wanasema sio huyu, mtuonyeshe kitanda kingine, sio wewe. Walipomuona walipogundua kwamba ni yeye, wakasema okay, huyu anakufa dakika moja ijayo, tuanze kuomboleza.
Great lesson. Yaani wanamkadiria kwamba hawezi kuishi.
Wakavua nguo zao.
Hao waliokwenda kumtembelea. Yaani kama vile mtu huko kitandani anaumwa, watu wanamkatia tamaa, wanaanza kujifunga vitambaa vyeusi, kaniki wanavyofanya
Unaanza kujifunga vitambaa vyeusi, kibwebwe, wakaanza kurusha vumbi juu. Ile ilikuwa ni maombolezo ya mtu mwenye heshima anapokufa, kurusha vumbi juu, yani Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
juu. Ametwaa, okay.
Waliporusha vumbi juu wakaanza kulia.
Wanaomboleza. Yaani kana kwamba
Hawajafika, wako mita 50 hapo.
yaani wamemwona yule.
Kwa sababu sheria ya watu weusi ilikuwa ukifika kwenye msiba wa mtu mkubwa unatoa nguo zako, rusha mavumbi juu, unaanza kulia, ndio unaenda. Ndio kitendo amekifanya jamaa yuko hai. Sasa na umelazwa, watu wanakuletea jeneza, sanda, wanasema utazikwa wapi?
Mafuta na viatu vya kama ni socks, wanakuandaa kwa ajili ya kufa.
Sawa. Sasa wakaanza kulia, amekufa, amekufa. Sasa hiyo ndio ilikuwa last tempt ya shetani. Yaani hakuna jaribu baya kama jaribu la kisaikolojia. Ndio
Hakuna jaribu baya kama jaribu la kisaikolojia.
maana unaweza ukawa na milioni 100 ukaa tu saikolojia, mimi siwezi kutoboa kimaisha, ukazipoteza. Yaani saikolojia ndio na unaweza ukawa na 10,000 saikolojia yako ikiwa vizuri ukachomoka.
Zikaisha.
Yaani saikolojia hapo ndio penye matatizo. Kwa pale ulikuwa na mchana chana kisaikolojia.
Kichwani, saikolojia.
Sasa walipoenda muda hautoshi, walimsimanga sana. Wana watoto wako wametenda dhambi ndio maana wameshughulikiwa, na wewe umetenda dhambi ndio maana umeshughulikiwa. Bahari ilipokuwa mbaya, jamani, ndio wanasema ninajua mtetezi wangu yu hai.
Oh. Yaani hali imekuwa mbaya, watu mpaka wamemkatia tamaa, alafu mtu ndo anasema huo ndio wakati wa kusema Mungu aliye.
Alafu anakuambia wajane niliowasaidia leo wananicheka, yatima niliowasaidia leo waninyoshea vidole, nimekuwa mgeni nisio na makazi.
Somo kubwa sana.
Sasa Hatimaye kwenye Ayubu 38
Ndio.
kukatokea upepo mkali sana.
Kama wa kisulisuli sasa ule.
Ule upepo, watoto wake walikufa kwa upepo uliovuma.
Ndio.
Yule jamaa anakwambia upepo ulivuma ukaua watoto, na upepo ule ule anausikia unavuma. Kwa hiyo akakonkludi, huu ndo na mimi unaniondoa
Kwamba kwa sababu ule upepo ulipovuma uliua watoto, ulipovuma tena akajua sasa hii ndio imeisha.
wote, nimekwisha. Sasa akiwa hapo anasema basi Mungu pokea roho yangu, anasikia sauti ya upole, Ayubu, ulikuwa wapi nilipoumba dunia?
Ndio.
Jibu, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya ulimwengu?
Ndio.
Jibu. Kwa Mungu sasa anajitambulisha kama muumbaji, kwamba wale ng'ombe mimi ndio muumbaji, tarudisha.
Ndio.
Wale watoto mimi ndio muumbaji, tarudisha.
Ndio.
Yule mke mimi ndio muumbaji, tarudisha. Afya yako mimi ndio muumbaji. Lakini hakuanza kwanza na uponyaji, akaanza kujitambulisha yeye ndiye Mungu. Baadaye akatoa mfano mmoja.
Ndio.
Umewahi kuvua mamba kwa ndoano? Kwanza alipofikia hapo akasema, ha, nilikuwa nasikia habari zako, ya sasa macho yangu yamekuona ana kwa ana, sitakujibu kitu, sitaongea chochote, kwamba wewe ndio muumbaji.
Ayubu huyo,
Akiwa bado kwenye majivu,
na watu wameshamkatia tamaa.
bado ndio tamaa. Baadaye jamaa akaendelea, unaweza kumvua mamba kwa ndoano? Sasa mamba anayezungumziwa hapa anaitwa not crocodile, anaitwa Leviathan. Ni samaki ambaye ametoweka, alikuwa na vichwa 7, akiruka juu kale na in fact kwa muda wako na wasikilizaji mkasome Ayubu 38 kwenda mbele, utaona sifa zake pale.
Huko kale huko kulikuwa na samaki ana vichwa 7. Ayubu 38, ngoja niandike hapa.
Ehe, utaona sifa zake.
Ndio, Ayubu 38 kwa kuendelea.
Ehe, utaona sifa zake. Alikuwa akipiga mawimbi hivi,
Samaki huyo.
maji yanachemka. Alikuwa akifanya ni mioto inatoka mdomoni. Alikuwa akiruka juu ni miale ya mianga. Alafu Biblia inasema hakuna mvuvi aliyeshindana naye. Ukimpiga panga sasa amepigwa na ubua, ukimpiga mkuki sasa amepigwa na kijiti. Sasa kina Ayubu kwa sababu ya miujiza, maajabu ya samaki, ndio walikuwa wanamuita shetani.
Aha, walikuwa huyu ndio shetani mwenyewe.
Huyu ndio shetani, huyu ndio shetani.
Ameshindikana yani.
Na Mungu sasa anamwambia Ayubu, huyo naye nimemuumba.
Umeshawahi kumvua kwa ndoano?
Lakini huyo mimi ndio nimemuumba. Ndio Ayubu anasema, ha, nilisema sitaongea, naomba niongee mara ya pili, alafu sitaongea tena.
Ndio.
Nilikuwa nasikia sikia tu habari zako, ila leo macho yangu yamekuwa. Ndio ilikuwa mara ya mwisho Ayubu kuongea. Baada ya hapo akasema, ninyi ndio msema Ayubu, vile jamaa vitatu.
Ndio.
Sasa nyie nataka niwaue, kwa sababu nyie mlisema Ayubu kanikosea, nimemuua.
Ndio.
Ila ili niwaue lazima Ayubu awasamehe. Asipowasamehe na waua. Na ili awasamehe, pelekeni ng'ombe akatoe madhabahu, akajenge madhabahu, achome sadaka ile, tutakuwa nimesamehe. Kumbuka anapewa hiyo taski akiwa bado majivuni, hajaambiwa utachomoka, hajaambiwa tutakurejeshea kila kitu,
Bado hajatoka kwenye hali yake.
na ajue compensation ilizokuwa inaendelea juu. Pale jamaa alipoenda, Ayubu wakamwomba msamaha, bwana, tumekusema sana, kwa sababu alimsema kwa siku 7.
Ndio.
Kwanza alikaa siku 7 aongei kitu walipomsogelea. Yale ilikuwa ni maombolezo ya mtu mkubwa, kwamba ukiwa pembezoni mwa maiti usiongee kitu. Kwa hiyo walifanya ishara zote za maombolezo.
Ndio. Ndio maombolezo.
Sasa wanaenda kumuomba msamaha, mwingine akisema Mungu wangu ameshuka, awalambe. Akachukua zile sadaka akawatolea, baba usiwaue, baba usiwaue, nimewasamehe, baba usiwaue. Hapo bado ana majibu. Alipowatolea tu ndio Biblia inasema Bwana akageuza uteka wa Ayubu pale alipowasamehe rafiki zake.
Vinginevyo walikuwa wanaangamia kwa sababu walinena mabaya kwa Ayubu, na yule aliyemnenea mabaya ndio anatakiwa awasamehe, ndio Mungu naye atawasamehe.
Yes. Garanti yao ilikuwa kwa Ayubu. Yeah. Na ndipo atampa, lakini Mungu hakutoa condition ya kwamba nitakupa ukiwasamehe. Ilikuwa bado katika brackets. Unaona tofauti mitihani na majaribu sasa.
Nimepata vizuri. Kwa hiyo sasa tukija kwenye hili somo la PASCHAL CASSIAN na watu wengine wote ambao wanapitia hali za namna hiyo, mapito magumu.
Aha.
Kwa hiyo moja ya somo ambalo tunajifunza ni kwamba pamoja na changamoto na mapito hayo, haijalishi na ukubwa gani, Lakini bado kwanza Mungu yuko pale pale na anabaki kuwa Mungu.
Atasimama, atashangaza watu. Mwishoni wanakwambia wakamwendea Ayubu, Bwana akarudisha mara tatu, mara mbili zaidi ya utajiri wake, maradufu.
Maradufu.
Biblia inasema wakamwendea ndugu zake wote. Kwenye majivu walionekana ndugu hata mmoja?
Walikimbia, ndio.
Hamna. Wakaonekana jamaa zake wote, marafiki zake wote, na jamaa waliojuana nao tangu zamani.
Wow.
Kwa mtu anakuja tu bana Mwaipaja ni aliyenipa lift mwaka 1969 na mimi naenda ananifahamu.
Ni kama vile ana rewind.
Yaani watu wanajipeleka bwana, hamna aliye kununua nguo pale kwa Kariakoo, na mimi ni rafiki yangu, na wote waliowahi juana nao
Wakarejeshwa.
marafiki, ndugu, jamaa na wote waliokujuana nao. Yaani hapo umeona makundi yao manne wakamwendea Ayubu tena akawapa chakula wakala. Maajabu ni kwamba sasa Pascal nisikize,
Ndio.
walipomwendea ndipo wakampelekea dhahabu, fedha, mifugo.
Mifugo.
Nikuulize swali, ni wakati gani Ayubu alikuwa anahitaji dhahabu? Kwenye majivu au hapa ameshakuwa tajiri?
Wakati kwenye majivu ndo ana shida sasa, ndio kama dawa, fedha za kununulia dawa na matibabu ndio hapo zinahitajika.
Yupo kwenye majivu. Pesa alikuwa anahitaji kwenye majivu au hapa? Sasa wao viliporudishwa mara mbili ndipo akaenda kwa mpaka hapo, yani mwanadamu atabiriki yani.
Ndio.
Usimtegemee mwanadamu. Ndio maana anawasimamisha watu kama ninyi, ni wachache watu kama ninyi kumsaidia Pascal. Mwanadamu atabiriki, kwenye shida akuja, kwenye raha ndio anakwenda anatoa pesa.
Na hata Pasco kuna watu walimkimbia, kuna watu kuna vita iliinuka.
Ah, yeah, oh yes, oh yes. Kwa hiyo kifupi ni hivyo mtumishi.
Ndio. Mtazamaji wangu wa Siri za Maisha, umejifunza sehemu ya siri za maisha kuhusiana na yale ambayo watu wanapitia kama mapito kwenye maisha, na mfano mzuri wa PASCAL CASSIAN, kisa chake kimekuwa na funzo kubwa sana. Tumejifunza kutoka kwa Pastor Maotola Lumbe, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ametupa mfano mzuri wa Ayubu na ametufafanulia vizuri namna Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo wakati fulani tunapitia hizi changamoto, tunadhani au tunaweza kufikiri kibinadamu kwamba pengine Mungu yuko pembeni au hayupo. Mungu bado yupo, na hili ni somo ambalo nimetamani tujifunze. Kwa wale ambao walikuwa na maswali kuhusiana na mapito ya Pascal na namna gani ambavyo Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu, naamini utakuwa umefaidika sana kupitia channel yangu hii. Na hizi ndio siri za maisha.